Mikononi mwangu mimi ninalo gazeti la Raia Mzalendo.
Okay.
Taarifa kubwa inasema Wizara ya Nishati yatekeleza agizo la Rais Samia, umeme wa uranium.
Mhm.
Mhandisi Mramba ashiriki mkutano wa nguvu za atomiki Australia.
Mm. Okay.
Bwana. Na wakati huo unaambiwa Tanzania kupata uzoefu kwa uzalishaji umeme kwa nyuklia.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kila kukicha Tanzania inapiga hatua.
Teknolojia inakuwa.
Kwa hiyo tunaendana na kasi yenyewe bwana we.
Ya jana sio ya leo. Mhm.
Bwana. Kuna taarifa inasema Ridhiwani Kikwete azindua kampeni, aahidi maji safi kwa kaya 300,000.
Jamani.
Kuna wakati mwingine ukisema jambo unaangalia, wanasema uwezo wako.
E, e,
Kwa ukisema kitu kiwe ndani ya uwezo wako.
sio unasema mi nita nani,
Kwa ameangalia kaya 300,000 kaona hapa naweza hapa.
inawezekana. Okay.
Ajali yakatisha uhai wa masista wanne na dereva wao Mwanza.
Jamani,
Hii taarifa pia tumeiona kwenye magazeti mengine.
ni mwendelezo wa taarifa.
Yes, bila shaka. Dr. Samia kunguruma Zanzibar leo.
Jamani,
Bwana.
tunahesabu masaa. Mhm.
Kwa hiyo bila shaka na wenyewe wanatamani kumuona.
Bila shaka akiwa jukwani anazungumza na
Kampeni tangu zianze huku bara huku watu walikuwa wanaendelea kupata sera zake.
alikuwa bara,
Sasa ni zamu ya Zanzibar bwana we.
wamefikiwa.
JKCI yawaita wenye matatizo ya mishipa ya damu kifuani kwenye kambi maalum.
Mhm. Jamani,
Ukiitwa itika.
changamka, changamkia fursa.
Hakuna namna. Wanasema ukiwa na kiu alafu kaona mtu ana maji kama anakuchelewesha, haina haja ya kusubira kuite, nenda mwenyewe. Sasa hawa wamesema acha tuwaite kabisa.
Okay, gazeti Mtanzania Leo. Masista wanne wafariki na dereva wao wakiwahi ndege Mwanza. Ni mwendelezo wa taarifa.
Yes.
Kila gazeti kwenye ukurasa wake wa mbele limeandika taarifa hii, lakini simulizi ya baba na watoto wake wanne waliokufa ajalini walikuwa wakitoka kwenye mazishi huko mkoani Tanga. Mhandisi Mramba ashiriki mkutano wa nguvu za atomiki Austria. Tanzania kupata uzoefu wa uzalishaji umeme kwa nyuklia.
Okay.
Lakini mkurugenzi wa Angel Park ataka wazazi wahimize malezi ya familia. Malezi jamani, kila siku ni wimbo, ni wimbo kama kitabu ambacho hakibadilishwi. Tuzingatie wazazi malezi kwa watoto wetu ili kujenga taifa la baadaye ambalo litakuwa bora zaidi. Grace Tendega kusaka kura za urais za Rais Samia, wabunge na madiwani. Ni amsha amsha za kuwanadi wagombea. Ndivyo navyotamatisha kwenye gazeti hilo Mtanzania Leo.
Unaambiwa bado mnabisha? Hilo ni swali na ubao unasomeka ni 1-0.
Mtungi.
Pacome ailaza tena Simba, Yanga ikibeba ngao ya jamii.
Okay. Ya jamii. Okay. Tambo zimepita nyingi mno.
Yupo kwenye tabasamu, alafu kama kaziba masikio, kama asikii fulani hivi.
Hivi ameshika masikio au ameziba?
Pacome Zouzoua kaziba masikio kama asikii vile.
Alo. Oh, yani haelewi kinachoendelea. Tabu hiyo.
Bwana ukiangalia picha hapa na kichwani jinsi alivyo, ukarudi kwenye ile tafsiri wanasema tunapiga kichwani, unapata jibu sahihi kwamba hajasikia bado. Bwana, hiyo ndiyo habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele, lakini wachezaji United wamemchoka.
Okay.
Bwana.
Jamani. Na bila shaka ni mwenendo wa timu ambavyo unaenda na ukubwa wa timu, mwenendo, wachezaji lazima
Simba sasa anataka kuwa kama Manchester United kwa Yanga.
kuna namna.
Manchester United sasa hivi kila mtu anajipigia tu.
Yani
Alafu mkiuliza mashabiki mnaambiwa next week tutawini. Bwana.